Wasanii wa kike Tanzania sasa hivi wamekuwa wengi na wengi wanafanya vizuri pia. Kuna Sarafina, kuna kina Lina, kuna kina Nandy, kuna kina Zuchu. Mimi I think wote ni bora, lakini tu itakapotokea na mhitaji fulani nitamfuata huyo huyo fulani kutokana na huo mziki ambao nimeufanya pia. Kwa sababu siwezi tu kusema kwa sababu yule anaimba vizuri nimweke afu nyimbo yenyewe ni ya reggae, itakuwa nimechanganya watu. Kwa hiyo mimi nafanya nyimbo kutokana na mtu ninayemhitaji. Mimi naweza nikafanya nyimbo na mtu hata kama hahiti au hafanyi vizuri, mtu yoyote, lakini nikimhitaji kwa muda huo nitamfuata. Lakini mimi nawaheshimu na kuwathamini sana wasanii wetu wa kike, wanafanya poa sana wote. Yeah. Kwanza mimi siamini kama mimi ndio ex wake Ruby peke yake. Kwa hiyo mtu saa nyingine kuongea kwa moja au unajishuku, oh mimi ndio ex wake. Ya, sasa wewe katembea na wanaume wangapi? Ana ma ex wengi sana. Kwa hiyo labda akamzungumzia ex mwingine. Kwa hiyo kwenye swala tu la kuliweka sawa ni hapo tu labda kwenye kwamba sijui tabia ya kike. Mimi tabia ya kike sijai kuwa nayo, ndio maana nimemzalisha mtoto pia. Kwa hiyo nahisi hajanizungumzia mimi. Itakuwa ex wake mwingine. Si ndio huyo mwingine sasa. Ndio maana nakwambia kuna mwingine kwa sababu mimi sijaifanya hicho kitu. Kama nayo itoe, aiweke, si angeiweka, si kiki hiyo sasa kaka au? Niliona, si naona mimi napita mtandaoni kila siku kwa sababu ni msanii. Na usihisi kama mimi eti nikiona kitu cha Ruby nitakivuka kwa sababu sina shida nayo yoyote. Hata nyimbo yake nikwambie tu kwamba nimesikiliza. Ni nzuri. Hapana. Hao ni ya ndani sana sasa. Na hii swali lako nimelijibu vizuri. Mimi sijai kuchukia kushindanishwa na wasanii, wala hamna msanii mdogo pia, wala mkubwa pia hayupo. Ni jitihada na mafanikio. So katika mafanikio hawezi kumpa mtu ukubwa au kutokuwa na ukubwa pia. Sijawahi kufanya interview yoyote nikawakataa. Ni interview moja tu nilifanya na nikaulizwa kwamba wewe uko kwenye generation ya kina Dayo au kina Dayo ni rafiki zako, na nikawajibu nikawaambia hapana, wale mimi ni wadogo zangu na nimewapita sana katika huo muziki, si katika kuimba au katika ubunifu, katika muda wa kuanza pia. Sababu mtu kama Dayo mimi nimemfanya pia na yeye kuupenda zaidi muziki, sababu ashanitafuta tukashauriana. Ukimzungumzia Lord ni mdogo wangu pia, ukimzungumzia Platform ni mdogo wangu pia. Kwa hiyo mimi ni wadogo zangu, siwezi kusema kwamba nimekaa sasa tunabishana, na hatuwezi kushindana wala kushindanishwa kila siku. Okay, cha kwanza nijibu kuhusu hiyo swala la collaboration. Mimi nimefanya collab na Nigeria na Mkenya pia. Na Nigeria ambaye nimefanya naye collab anaitwa John Drill, yuko kwenye lebo ya Marvins ya Don Jazzy. Na nia kubwa ya kufanya naye pia ni kupeleka mziki wangu hapo, sio kuishia tu hapa, kwa sababu natumai nikifika huko nitawasaidia na wengine pia. Lakini pia nimefanya na Femi One wa Kenya ni kwa sababu mimi nyimbo yangu ya I Wish ilihit Kenya kuliko hata Tanzania pia. Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe nina soko lingine Kenya pia. Sasa kwa nini nisichukue soko nikaliongeza pia hapa, kwa sababu Bongo washaanza kunifahamu. Niutanue huu wigo na mziki ufike huko. Kwa hiyo hakukuwa na nia mbaya yoyote kwamba kwa nini Mkenya na Nigeria, kwa nini Watanzania hawapo. Nia ni kutanua wigo na kufanya vitu ambavyo havijachokwa kila siku. Sababu nikisema nimshirikishe HARMONIZE, ashashirikishwa sana na wasanii wenzangu, si kama simhitaji. Kwa hiyo nitafanya naye. Ila this time nifanye kitu cha tofauti, mtu aone, ah, huyu msanii mbona hajawahi kushirikishwa Tanzania? So shida yangu iko ni utofauti. Na kuhusu masuala ya tour na vitu vingine, na hii management imepanga kila kitu na tour inaanza very soon. Mwenyezi Mungu akijalia tutasomana kwenye ratiba. Siwezi sema nimemlipa, lakini na hakika hata kama ningemlipa na angeamua kutofanya asingefanya. Kwa hiyo nimshukuru sana na natumai hii itamfikia pia. Lakini pili nimshukuru dada yangu Femi One kutoka pale Kenya. Ni mmoja wa watu ambao wamesukuma sana na nimeona nyimbo yake ambayo nimefanya naye ni moja ya nyimbo ambayo inakimbia sana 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 sana. Kimalizana hayo yote ni shukuru familia pia. Lakini wa kwanza nimshukuru Mama Nono sana sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye amefanya paka watu wengi wamenifahamu na wakaniamini pia. Na wanasema kila kwenye mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke nyuma yake. Kwa mimi nimshukuru sana na niseme nampenda sana na hii imfikie pia. Changamoto ni nyingi, mambo ni mengi, tuvumiliane na maisha yaendelee pia. Lakini pia naishukuru sana timu nzima ya Slide Digital inayoongozwa na kakangu Max Carter. Wamekuwa ni watu ambao wanasupport sana vipaji, si mimi tu, ni watu wengi sana wanasapotiwa kupitia Slide Digital na ni wasanii wengi sana wanasogea kupitia hiyo kampuni pia. Kwa hiyo shukrani zangu za dhati na niseme wao ni moja wa watu ambao wamelifanikisha hili sana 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 sana. Lakini pia nishukuru timu yangu nzima ya Winning Music kwa sababu bila wao nisingeweza kulitimiza hili hapa. Meneja wangu Abdul Kakinga, Bwana Sakio, mzee wangu Chode na wote waliojiunga pamoja na kulikamilisha hili. Lakini kikubwa ambacho ningependa niongee leo na watu wajue pia ni kuhusu hawa jamaa producers. Mimi huyu anaitwa Cookie, lakini huyu Cookie ndo kafanya I Wish, ndo kafanya I Don't Care, Ndio kafanya Hapana, na kwenye EP yangu pia kafanya nyimbo takriban 2. Lakini tukikaa wengine hawamfahamu, wananifahamu mimi sana kuliko yeye. Lakini mtu ambaye amefanya kazi kubwa sana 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 kwa upande wangu. Anakaa na mimi kila siku, ananipa mawazo mapya. So kwa leo ningependa kusema kwamba mziki wetu hauwezi kuendelea bila sisi kuwashukuru hawa, bila kuwalipa vizuri pia, na bila kuwanyenyekea, kwa sababu wanatufanyia kitu kikubwa sana. Lakini pia si Kuki peke yake, wapo wengi ambao tulikuwa nao kwenye kulikamilisha hili. Kuna producer Gopa, namshukuru sana. Kuna my brother Aloname, namshukuru sana. Kuna kakaangu Mr. T Touch, namshukuru sana. Lakini niko na Kuki kama main na kwa ajili ya kuwakilisha wengine pia. Nafanya kazi na Kuki na ameanza kufanya kazi na mimi wakati si lolote, mpaka leo nimefikia hapa. Kwa mimi niseme tu kwa leo kwamba nawashukuru sana producers, si hawa tu ambao wamenifanyia kazi, kwa sababu sijui kesho nitadondokea wapi tena. Mimi nawashukuru wote producers wote, na wanachokifanya kwenye mziki wetu ni kikubwa sana. Kwa mfano mimi EP yangu ina nyimbo 5, lakini ukisikiza nyimbo 5 zote ni za tofauti, na kuna paka international songs humo ndani, nimefanya na Nigeria, wa Kenya, na kila mtu anapenda. Lakini kama si hawa wasingependa pia. Kwa hiyo mimi bwana Kuki nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Bila nyinyi kisingetokea chochote hapa ambacho kimetokea. Kwa hiyo leo tu niseme kwamba heshima yenu naitambua, na napenda msanii yote ambaye ananitazama au ananisikiliza pia tutambue heshima ya watu sana sana sana. Mimi sijui kama una lolote la kuongea. Wewe la kuongea huna. Mimi hawa tunapenda sana, na niseme nawashukuru tena kwa pamoja, lakini kikubwa cha kukaa hapo pia ni kupokea maswali, ni kupokea comment, ni kupokea ushauri pia. Kwa hiyo mwenye lolote, mwenye chochote cha kuongezea, mimi niko tayari. Na niseme tunawapenda sana na nashukuru sana pia. Yeah. Karibuni kwa maswali.
Kusah, tuanzie kwenye EP yako.
Yeah.
Wasanii wanatoa EP nyingi sana. Yaani kila msanii sasa hivi anakimbilia kwenye kutoa EP.
Sure. Yeah.
Labda shabiki ambaye anatamani kusikiliza EP yako atawezaje kutofautisha Romantic EP na EP nyingine ambazo
Cha kwanza kabisa ni jina ya kwangu inaitwa Romantic EP, na tumeweza kwa haziitwi hivyo. Lakini cha pili ni ubora wa kazi ambao upo kwenye EP yangu. Nimetoa EP yangu asubuhi, lakini mpaka sasa hivi nimepokea simu za wasanii wakubwa takriban 6 ambao wanajua mziki haswa, kina Dully Sykes, kina nani. Kwa hiyo EP yangu ni moja ya EP bora sana. Na niseme tu kwamba sijatoa EP ili mradi kwa sababu muda ulikuwa unaruhusu nitoe EP. Ila nimetoa EP kwa sababu nilikuwa na nia na nilidhamiria pia. Mimi EP yangu mpaka sasa hivi imetimiza mwaka kuanzia naiandaa. Kwa hiyo si kitu kidogo pia. Nimeanza kutizi karibuni miezi 10 iliyopita. Kwa hiyo si kitu kidogo, lakini ukiangalia pia EP yangu nimefanya mziki ambao kila mtu anaweza kusikiliza. Na nimefanya miziki mitano, lakini miziki yote ina tofauti yake. Kwa hiyo EP yangu ni ya tofauti sana, na niseme tu inaweza kuwa bora 2022. Yeah.
Kusah, hupendi kushindanishwa na wasanii